Na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea leo ya kimichezo ambao hivi sasa endelea kufanya vizuri zaidi. Mbele yangu hapa nipo na mchungaji wa Simba. Mchungaji, uko vizuri?
Ah, niko vizuri tu, umenitupa. Ndio ninacholalamika mimi.
Tupo pamoja sasa.
Beki Kisiki umenitupa. Sio mimi, tumetoka mbali mimi na wewe.
Kweli kabisa.
Hata na vijana waliokuja juzi. Wewe tumetoka mbali.
Kweli.
Kwa hiyo nashangaa kimya kimya na kuona tuko watu wengine tuko. Roho inaniuma. Unajua afadhali kutupe mtu ambaye hakujui. Mtu akutupa mtu anayekujua roho inauma sana. Ndio maana leo mimi nilalamike. Hata wasikilizaji wangu wajue leo. Yaani wao wanaonifuatilia wajue kwamba Beki Kisiki aliniacha, leo ndo nakutana naye. Baada ya mwaka mzima ndo namuona leo.
Mambo ni mengi mchungaji.
Na mimi nakuona. Mambo sio mabaya huko ulipo sasa hivi unang'aa.
Mchungaji, tuanze na hili ambalo kwa hivi sasa linaendelea. Wekundu wa Msimbazi Simba, siku ya jana tuliweza kumuona Magori mwenye kitu kwa upande wa wawekezaji akienda kutembelea kikosi cha Simba. Zimebakia mechi takriban 5 kwenda kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Viongozi mbalimbali wameenda kuwatembelea wachezaji ili mradi kwenda kutamatisha msimu. Kwako hii umeichukuliaje?
Ah, ni jambo zuri la kuwatia moyo wachezaji kwa sababu sasa hivi tunaelekea ukingoni. Katika kipindi, katika sehemu ambayo inahitaji umakini dakika hizi. Ni dakika za ushindi, timu inatakiwa ishinde. Haina hamna excuse. Timu inatakiwa ishinde na tunaombea Yanga wapoteze, yani ndio tunachokiomba sisi.
Ndio. Ndio.
Yanga apoteze na Simba ashinde mechi zake zote. Simba awe bingwa wa NBC, ndio hicho tunachokiomba na Mungu atajalia itakuwa hivyo hivyo. Yeah.
Mungu atajalia itakuwa hivyo hivyo.
Itakuwa hivyo hivyo.
Lakini mchungaji, mtegemea cha nduguye hufa maskini, msemo huo.
Yeah. Lakini sio wote wanaweza kufa maskini. Mtegemea cha ndugu wapo wanaonufaika na kuna wengine kule wanakufa maskini, lakini sio wote. Si umeelewa mpaka hivyo? Si tuko katika wale watu ambao hatuwezi kupoteza mazima. Sisi tuko katika wale watu ambao safari wanaenda kunufaika. Mfano, leo unakuta mtu kama Ali Kamwe anatupigia promo watu wa Simba.
Ndio. Riza.
Kivipi?
Sio hivyo tu, hata jezi yule ni mwenzetu. Katika mtu ambaye anaipenda Simba kindakindake ni Ali Kamwe. Kaanza kwenye jezi, kazi promote, tumeuza jezi mpaka watu wa Yanga wamevaa. Unanielewa mpaka hapo?
Tuanga kama
Watu wengi mpaka tukutajie. Haya, katoka hapa kaja Iliza hiyo. Mimi kwa sijui jina. Yeye ndo kanifanulia vizuri. Akasema kuna Eliza, alafu kuna Eliza. Yote katufanulia. Na kuna nyingine imekuja jana. Ziko hizi ya mashabiki na wachezaji.
Mbili. Na
Jairuti huyo.
mchungaji.
Imeshakuja jana.
Kwa mashabiki nao mna gari lenu.
Kuna yeye kuna la mashabiki nao limekuja. Jairuti ana balaa dogo.
na nyie mna Ilza.
Sasa Jairuti kitu anachotaka, anatuetaka nini Jairuti? Jairuti anatafuta nini sisi watu wa Simba? Kwa sababu sasa hivi maadui wanaongezeka. Yaani ujio wa mabasi mawili. Mimi jana akasema haiwezekani. Mimi nikaenda mpaka kule ilipo bwana. So kule brand kule. Kwenye kubrand kule nje goli la Chama litawekwa. Alafu hapa chini itaandikwa babako analo, maandishi madogo yataandikwa babako analo. Sio unaelewa mpaka hivyo? Watalibrand ya nani ya Simba nyekundu na mnyama atakaa pale. Na ina wachezaji watakaa pale. Na goli la Chama litakaa pale. Alafu hapa chini unaandika babako.
Analo?
Mimi kwa mara ya kwanza toka nizaliwe nimetoa nuksi, nimeingia kwenye ile gari jana. Kumbe ndani kuna kakiswimming pool kadogo kuogea watu wawili watatu.
Hii. Kumbe Ilza ina maajabu hivyo.
Kuna kaswimming pool kadogo kuogea ndani.
Ila wazee wanasema ni used.
Mimi sikiliza, nakuja kwenye hiyo used wanaosema wewe. Sisi hatuna shida kweli used wanaosema wao. Wao wanalo.
Wao wanasema wanataka.
Kwa sababu useme uko na cha kwako. Nyumba ya yule bwana ina nyufa. Je, nyumba yake ambayo ina nyufa anayo? Yote waseme, je, wanalo hilo basi? Na katika vitu ambavyo Yanga vimewauma, ujio wa magari mawili.
Young Africans wanateseka.
Mle ndani sasa nikakodisha vitu vya mle ndani kwa sababu nyinyi hamjawahi kupanda. Na jana nikasema nilipopanda nikasema ndio nikasema Mungu ninakushukuru kwa kupanda hii basi kwa sababu ningeipanda wapi?
Hem, tutoe ushamba.
Kwa sababu naonaga Madrid, naona kule Hispania, naonaga kule wapi? Hata juzi wakati Brazil wanaonaga kombe la dunia wanatoa mabasi kama yale yale. Bana naingia tu hivi, ndani kuna kamera. Picha pacha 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 pacha. Na walisia moja baada ya lingine. Picha pacha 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 pacha. Napigwa mle ndani mle. Alafu kule mbele kuna skrini kubwa iko kule na kuona unavyoingia. Sura nielewa mpaka hapo.
Sawa sawa.
Vile vitu kikalia vile vinaanza kulia pwi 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 pwi. Kwamba kuna mgeni kaja kakaa. Elisa hiyo.
Sasa kwanza
Bwana tulia na kuandika vitu vidogo vidogo hivyo. Umeona elewa mpaka hapo. Nikasogea mbele.
Mbele pale kuna sehemu kuna ka swimming pool kadogo kamefunikwa juu. Wachezaji wawili mnaweza mkaoga mle. Wa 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 wa. Alafu ukisogea mbele zaidi kuna screen kubwa liko katikati hapo. Yaani kati ya viti vya huku na vya huku. Ukienda mwisho zaidi kule kuna choo.
Sawa sawa.
Bwana unanielewa na nadisia kimoja.
Kusoma na kusoma.
Kwa sababu jana nimemaki vitu vingine nimeandika kwenye document kwenye diary sasa kasahau.
Kwenye diary.
Si umeelewa? Viti vya mwisho ukikaa ukiwa mgeni inalia alarm.
Kiyoyozi
Mama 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 kinaisa inaita Kiingereza sasa. Mgeni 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 mpaka ikazimwe kule mbele.
kiyoyozi na chenyewe.
Sasa utasema yozi vingine vinatokea chini, chini, pembeni, juu. Yaani na kila kitu ile gari. Mimi nikasema Mungu ni mkubwa, nimeipanda hata nikifa leo nimeshapanda ya Eliza hiyo inaitwa Eliza.
Shapanda Iriza
Haya sasa zimekuja hizi.
mbili.
Utaratibu ukoje? Utaratibu kwamba hii inapigwa stika kama nilivyokuelezea.
Ndio.
Likiisha hili lingine itakuwa la mashabiki, yataenda kupaki pale kwa sababu uwanja si haujengwi. Kuna eneo la wazi pale.
Wanasema umeanza.
Wapi?
Umeanza wapi?
Wanasema umeanza. Umetembelea Jangwani, wanasema
Labda ameanza leo asubuhi.
ile ile siku wanasema umeanzia chini.
Wapi? Wana ground, wanaweza kwenye ground. Labda kwenye ground.
Kama gorofa unavyoona Jangwani.
Basi tutapaki pale masaa haya.
Matatu.
Magari yote mawili, moja huku moja huku.
Mtalipitisha Jangwani.
Tunapaki moja huku moja huku. Wanataka kupanda gari dakika 5 shilingi 10,000. Unachajisha. Unaelewa?
Magari yenu yakishakuja yataenda Jangwani kwanza pale kupata.
Si yashakuja, yashakuja.
Sasa baada ya branding.
Baada ya branding tutapeleka Jangwani pale. Tunasema ya wazi iko pale.
Kwa mashabiki wa Simba wote mmeenda kukutana pale.
Sasa hapo tujali shabiki wa Simba yeyote anataka kupanda dakika 5 shilingi ngapi? 10,000. Kwa sababu magari ya kifahari hayajawahi kupanda mtu 10,000. Wapi hiyo? Uwanja wa Jangwani pale. Dakika 10 nakaa pale. Bwana muda wako umeisha shuka, 10,000 unalipia. Anaingia mwingine. Hivyo hivyo. Kwa hiyo ni basi ambalo limeleta utalii wa ndani. Yaani Simba kafanya vitu viwili. Ni basi ambayo mabasi ambayo amekuja mawili ambayo ametupa na utalii wa ndani hatujawahi kuwa nayo.
Ndio.
Sasa leo lazima nikuje kuulizia. Kumbe lazima imetoka South Africa. South ya kwetu imetoka Ulaya. Kwa kina Ronaldo ndo ametoka yale mabasi, kina Messi ndo amekuja yale mabasi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo jana nikasema haiwezekani, ngoja niende nikalione. Nikapanda, ndio ndivyo kuhadisia sasa hivi. Msimu kapata ushamba. Nimehadisia vipi kama mnakumbuka? Kwamba ukiingia tu makamera picha mnapigwa mwa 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 na kwenye screen unaonekana.
Kuna makamera.
Na swimming ipo umetuambia.
Hiyo namba moja. Pili, kuna sehemu ya kuogelea pale watu wawili, inaitwa swing, inaitwa nini hiyo?
Swimming pool.
Swimming pool hiyo, watu wawili, umeona? Tatu, kiti ukikaa kinalia wi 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 wi. Kumbukumbu mnayo hiyo, hata mkadisiwa muone kama sasa kuna watu wengine wanapenda kuelezea utavyo walipanda yale mabasi.
Tunakumbuka.
Kwa hiyo inawapeni kodi hiyo. Mwisho ukikaa kama mgeni inalia, inatoa alamu. Huyu sio mwenyewe, huyu sio mwenyewe, huyu sio mwenyewe.